Wamekamatwa na jeshi la polisi kwa kujihusisha na utoaji wa leseni za biashara katika manispaa Ilala mkoani Dar es Salaam kwa kuwadanganya wananchi kuwa zoezi la upatikanaji wa leseni hizo ni gumu, hivyo kutumia mwanya huo kuwatapeli wanaohitaji leseni hizo. Watuhumiwa hao wamekamatwa nje na ndani ya ofisi ya manispaa Ilala wakiendelea na shughuli zao za utoaji wa leseni hizo. Akizungumzia tukio hilo, afisa biashara manispaa Ilala Nika Simena ameeleza kuwa vitendo hivyo vinasababisha migongano baina ya maafisa wa manispaa na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakibainika kuwa na leseni bandia kipindi cha ukaguzi. Amewataka wanaohitaji leseni kwenda ofisi za manispaa hiyo ambako maombi yatashughulikiwa na kupatikana ndani ya siku 2 baada ya muombaji kukidhi vigezo.
Hawa ni watu ambao wanashinda hapa mara nyingi, na kuna wengine ambao utakuta wanakorofishana na wateja na wanaletwa kwetu pia. Kwa hiyo wanafahamika, tumeshawahi kuwafukuza kwa midomo tu hivi, lakini bado wamekuwa ving'ang'anizi, kwa sababu utasikia watu wanasema kwamba watu ambao wanapewa leseni hizo feki wanakuwa wanafikiria kwamba wamepewa na maafisa wetu, kumbe ni watu vishoka tu wa mtaani. Kwa hiyo pia wanaharibu image ya manispaa.
Imefahamishwa kwamba watuhumiwa hao wamefikishwa kwenye kituo cha Msimbazi na kwamba upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.